Sasa shika uzoezoe dola.
Mimi nikajua unaniachia.
Shika uzoezoe dola. Comrade una hata dola kwenye pochi.
Hii 500,000.
Shika.
Hii 750,000.
Sijui wewe piga hesabu. Jamani, ufalme huu. Hizi zinafanya watu wananuna, Doto Magari anajisikia, niacheni nilikotokea najua mimi. Kwa hiyo kila ninaolifanya wewe niache, sawa? Wanaonijua mimi hawezi kushughulika na mimi. Sawa? Ninaolifanya liache.
Na uzuri una roho nzuri wali bless moja $100.
Nilikotokea najua mimi. Doto Magari tulia tajiri mchoyo utoe hata hela.
Nachokubali una roho nzuri.
Unatuleta unatukutanisha hapo, tufanyie ufalme, tupe hizi. Tujue kweli Mkombozi Furniture unaweza.
Kweli.
Alafu watu washajua tobo hela ya mzee ya familia. Lete bwana, nenda umelogwa ni.
Eh?
Comrade unakaa Bunju. Comrade unakaa nje ya mji Bunju. Jamani, kama nikiwa kama balozi Doto Magari Ifolesa mtoto wa mama Kizimkazi. Na hapa ipo kihitajika watu wa benki wanasumbua Jumamosi leo jamani niko. Unasemaje? Mungu kakupa baraka, watu wote wanakusikiliza mwisho wa habari. Hii baraka kuna matajiri hawa wakutani nao. Wanakutana nao siku ya tukio, kafa mkewe au tajiri kakamatwa kapigwa pingu. Wao watu wanakukuta kutwa hapa. Shukuru Mungu, acha uchoyo, toa riziki. Wao waandishi wa habari hujawahi hapa hata mafurniture. Unajifanya unazugua kutafuta viti. Jamani, riziki mwanzo wa chuki, Doto Magari. Na siuzi dola, sibadilishi, ninazo nyingi. Sijui kusoma wala kuandika. Sawa, maisha katalizi, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Jump jump no position who are you? Darasa sijai kuliona kirefu chake. Endelea na masomo yako. Tulilia kusoma. Unadai bumu mwaka wa pili. Doto Magari Ifolens. Kanazo. Unadai bumu mshahara mwaka wa pili. Ifolens. Mlichelewa wapi nyinyi? Mlichelewa wapi? Mungu siye kiziwi, mganga Mungu mitishamba imani. Cheki mabinzali. Cheki mabinzali. Cheki. Milioni 35, si ndio kiwanja chenu na eneo lenu mnaolala mnakoroma mnaota ndoto. We nuna comment utajua mimi nishakupigeni teki. Nishakupigeni teki. Nishakupigeni teki mama Kizimkazi. Na mama tena mama Samia 2025 mitano tena. Waandishi wa habari kwa pamoja wote na upendo la mia. Mama Samia 2025 mitano tena.
Mitano tena.
Halo, utaondoka. Wewe mwenye rasta kama mishikaki. Mama Samia 2025 mitano tena.
Mitano tena.
Jamani, nyie waandishi wa habari nyinyi.
Zodoa vipi sasa?
Ipo hapo. Mama Samia 2025 tena.
Mitano tena.
Asante. Nani? Una hamu ya dola 100 wewe. Mama Samia 2025 mitano tena.
Mitano tena.
Shauri lako mama ndo kila kitu. Mama kakulea, kakuzaa, kakuvusha barabara, kakwambia huyu mjomba huyu shangazi unamwachaje? Unamwachaje bi mkubwa mwenye mji wake? Mama Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Mama tuendelee kutuongoza. Tuendelee kutuongoza mama mpaka mwisho wa dunia. Unatufaa mama. Viwanda vimejaa. Sasa hivi TRA hatusumbui, maisha yanaenda vizuri, vijana wote wana ajira.
Remote ya TV nani? Amute tu remote ya TV.
Mama yangu Samia, nakuchomea ubani, Mungu akuweke.
Amute remote ya TV.
Sasa huyu Zembwela ndo anajua maisha yangu mimi. Huyu Zembwela ndo anajua maisha yangu mimi.
Usirudi nyuma mwanangu, rudi nyuma.
Enzi hizo leaders sio, leaders sio jump jump no position. Unasubiri watu sio kwa sina hadi nao.
Lada
Mzee, Mungu atuweke sana.
Amina.
Mungu atuweke. Unajua hujasoma kama mimi mzee.
Kweli.
Lakini dunia inatuangalia, wewe tuache. Sasa ndo Wakongo wanajua maisha ya Doto Magari.
Amina.
Ndio maana anakuambia ni kila siku anachokifanya Doto mwacheni. Sawa. Leo tunakuja kukutana tena na anko, tuko sehemu moja brother. Tulikuachana kwenye maisha yale, afe kipa afe beki. Kwanza mkija mwagani saa kuondoka. Si bora sasa mtu unamtaarifu mwenzio kesho kesho. Tajiri, shukrani kwa kutujulisha na watu.
Bwana, watu wengi sana mmekuja kumjua Doto Magari sasa hivi, sio? Mimi huwaga nawaambiaga watu kwenye maisha, jana sio yetu, leo ya kwetu, kesho ya Mungu. Katika namna ya kipekee kabisa, hata ninyi yani, sio? Mimi bado nasadiki kesho yenu anaijua Mungu. Kuna vitu kadhaa tu ambavyo inapaswa uvisimamie. Kwanza, heshima. Pili, uaminifu. Ni mtaji kuliko pesa. Watu watakuweka karibu, watu watakusikiliza, watu watakuamini, watu watakupa dhamana. Alafu na kwa sababu unajiheshimu, basi utasimama mbele za watu na watu wengine watakupa nafasi. Ni ukweli yani, mimi naamini ninyi kwa rika lenu wengi mmeniona nikiwa Zembwela, sio? Mtakuwa mmepata taarifa niko Maxi. Lakini safari ya maisha ambayo tumetokea huko, ukiweza kuwapata watu wa rika letu ambao pia hawawezi wakawaambia ukweli kwa sababu haiwahusu yani maisha yetu yalivyokuwa. Kinachowahusu ni kuanzia hapa kwenda mbele. Mimi niwapeni tu taarifa ya uwazi, mheshimuni sana huyu jamaa. Maisha yaliyotokea, sijui kuna siku mimi nilimwandika kwenye peji yangu ya Instagram, kama mnakumbuka. Nikamwambia mimi namheshimu kwa sababu maisha yaliyotokea mimi nayajua huenda kuliko watu wengi. Maisha ambayo yani nyinyi kwanza hapa mngeambiwa enzi hizo Kwamba mnakuja, niko mimi sehemu yuko Doto, kwa namna ambavyo ilivyotokea msingekuja, sio?
Hawasogei. Usiwaelezee sana brother, wataogopa kuendeleza maisha yao.
Ya, na hadithi ilivyo kwamba kama mnaona kwenye maisha ya kawaida nikiwa na kipindi cha Mswahili ambacho zamani kilikuwa kinaitwa Uswazi, sio? Kuna maeneo mimi naenda kama mtangazaji, hakuna mtangazaji mwingine yote anaweza kaenda na vifaa afu akatoka navyo.
Sasa.
Umenielewa? Kwa hiyo ni swala la kawaida la wewe kujua kwamba kwa nini huyu anafika na vifaa kama hivi kwa watu wa aina hii alafu anatoka yale maeneo.
Mmesikia waandishi wa habari?
Kwa sisi ambao tulokata kamba na kurudi huku kwenye jamii, anaweza akaenda mtu kama Doto na watu waka appreciate, watu wakaheshimu, akaenda na kamera ya gharama yoyote na akarudi nayo. Ila wewe usisubutu, kwa sababu wewe mwenyewe hayo maeneo sisi tuliozaliwa kulia nyie wote vipusa.
Basi utawatisha.
Bwana, hapa nimekuja na swali lingine Doto.
Sasa msalamu Jamani mzee Mwanza, Mwanza.
Nimefurahi kukutana na wewe ndugu yangu. Ya mara ya mwisho tumekutana Mwanza, sio? Ya. Ya. Bwana, jambo ni dogo sana. Bwana vipi? Uko vizuri? Hii ni moja kati ya kizazi ya vinyago nilivyovichonga. Leonard eh?
Leonard
Ya, nilikuwa katika eneo la kuwatafuta hawa. Hongera sana. Na leo tuko hapa kwa sababu moja kubwa tu. Kwanza tukupongeze sana Mkombozi. Hii ni heshima kwako, moja kati ya vijana. Baba yupo? Nilimuona kuna
Mzee kidogo akuone baba Mkombozi. Kidogo.
Sio. Heri kabisa. Asante sana. Shukrani.
Jamani, huyu ndo baba Mkombozi, huyu ndo mwenye mji, ndo anafanya anatunza pesa. Huyu inapita tu lakini pesa inatokea huko.
Na mtapata funzo hapa kidogo kwa nini babake mzazi na huyu yupo hapa ofisini. Hawa ni mabwana wadogo ambao kwa sasa wamewekeza kwenye furniture na wana kiwanda pale Kinondoni. Siku moja pia tutawakaribisha mkione pale namna ambavyo kinavyozalisha. Wapo vijana wadogo na wapo familia. Na nyinyi mkiwekeza kama jamii, naiambia sio ninyi tu wanahabari, mkiwekeza katika kushikamana kama familia, mkawa na hofu ya Mungu, utajiri upo tu. Hii ni familia moja na huyu ni baba yao ambaye ndio wako naye hapa anawaongoza. Swala la hawa mabwana kwenda kuabudu ni amri, sio hiari. Muda wa ibada hapa panarudishiwa, watu wanaenda kuabudu afu biashara itaendelea baadaye. Kwa hiyo na nyinyi mkiwa na hofu ya Mungu, mkajishusha, mkajiheshimu, tukiacha usela kando, mtakuwa na miela tu na hapa itakuwepo vile vile.
Bwana una donge nimekupigeni teki. Hao mmesoma, mmefanya nini?
Kikweli, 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 kikweli.
Mungu si kiziwi. Mganga Mungu mitishamba imani. Saizi mnaniangalia mie. Maisha ya katalizi tunarudi kule kule. Mwenye digirii anamsikiza mwenye zero. Bwana tuendelee tu.
Bwana, kwa kujumuisha maneno ya Doto, maandiko yanasema usiache elimu iende zake, lakini niwakumbushe tu, akili ndio iliyogundua elimu. Kwa hiyo sisi tuna akili. Hilo likae vizuri. Sasa leo zoezi ni dogo sana, lakini linakuwa lina heshima. Bwana mdogo Mkombozi pamoja na nafasi yake pia alitoa nafasi kwa vijana wengine kwa ajili ya kuweza kupush biashara, kwa ajili ya kuweza kujipromote, kwa ajili ya wao pia kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata riziki kwenye jamii. Na aliweka kiasi cha fedha kwa ajili ya kuwasaidia ima katika maisha yao ya kawaida ama katika maisha yao pia ya kitaaluma. Na tunao hapa Mkombozi tutatuambia wako wangapi na wameshinda nini. Mimi na Doto kazi yetu ni ndogo tu kuwakabidhi zawadi, lakini tuko hapa kuwathibitishia tu kwamba sisi ni mabalozi rasmi wa Mkombozi Furniture. Makofi kwetu tafadhali.
Haya, kila mtu ageuke nyuma mwambie mwenzie I love you. Nyinyi waandishi wa habari, geuka mwambie mwenzie I love you.
Na tunawaambia tu kiwepesi kwamba tunalipwa vizuri.
Tunalipwa vizuri. Si baba yupo, tunalipwa vizuri.
Hili pia. Sawa, sasa vijana wetu hawa wangeongea ili mtupe nafasi ya kukabidhi, tuendelee na program zingine. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Stanley George,
Toa sauti.
kwa majina naitwa Stanley George, ni marketing manager na pia ni organizer wa hili tukio, wa hili shindano. Na shindano letu lilianza tarehe 10 ya mwezi wa pili na linatamatika leo. Ilikuwa linahusisha makomedian wadogo kufanya promotion za Mkombozi Furniture, lakini pia wajipatie zawadi ya milioni 3 mshindi wa kwanza, milioni 1.5 mshindi wa pili na mshindi wa tatu 500,000. So leo tutawatangazia hao washindi na watatangazwa hapa hapa Mkombozi Office Furniture. Nitakaribisha hapa ndugu yangu aweze kuwatangaza hao washindi kwa namna moja au nyingine.
Asante sana. Habari za mchana.
Salama. Yes, kama alivyosema shindano letu limechukua mwezi.
Associate comedy, ongea tu kawaida.
Yeah, kawaida.
Ongea kawaida kaka.
Yeah, kama alivyosema shindano limechukua mwezi na nia kubwa ni okay, Mkombozi biashara inaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo nia yake ni kushirikiana na wananchi sasa. Unajua wazungu wanaita giving back to the community. Kwa hiyo tunasaidiana, yeye anasaidia wananchi na wananchi comedians sasa wanamsaidia yeye. Kwa hiyo inatamatika leo na mimi naomba nitaje washindi. Kwa sababu tulikuwa na watu wengi kama 60 hivi, tukashusha wakabaki 12, tukashusha wakabaki 6, na hao 6 ndio wameingia finali, na naomba nitaje namba 6 kwenda juu hadi 1. Tupo tayari? Okay, namba 6 ameshika kijana anaitwa Dompinyo.
Wow.
Dompinyo.
Woo!
We Dompinyo.
Woo!
We Dompinyo.
Don't pinyo, don't pinyo.
We Dompinyo.
Kijana kutoka wapi?
Huyu anatoka Dodoma.
Wow.
Kwa hiyo tulikuwa hiyo kutoka Dodoma.
Jamani. Kaka Zembwela, umemwona huyu ndio Dompinyo.
Na Mpinyo,
Tulia hapo hapo bwana, nguo yako yenyewe na vumbi. Ubadilike sasa, umechukua dodo.
Yeah,
Uacha mambo yako mambo kwa Kimasai.
na zile ule ushindi walisema namba 1, 2 na 3 wanapata pesa, lakini tajiri hapa Mkombozi amesema 4, 5 na 6 nao watapata kitu fulani.
Wow. Woo! That's good. Thank you.
Namba 5 amesimama binti mmoja anaitwa Binti Suzi.
We Suzi.
Yeah.
Ndo nani?
Wewe na bwana, mbona unakuwa hivyo?
Asamani, mimi balozi.
Usifanye visilani. Sawa.
Ndio, namba 4 anaitwa Kwalu.
Mr. Kwaru.
Kwalu. Yeah, safi kabisa.
Nywele zote nakapige bleach hela hii.
Namba 3 kuna kijana anaitwa Baringo.
Baringo,
Mr. Baringo.
Baringo.
Wow.
Kofia yako kama dereva mwendo kasi. Yote mashati yenu mabawama. Mlikuwa pamoja eh.
Yeah, namba 2 kuna kijana wa Morogoro anaitwa Ali Dizo.
Aya.
Dizo,
Bizo mwanangu wa faida
Ali Dizo.
Wow, wow, wow.
International.
Niko mimi hapa, unataka kusemaje?
Cheki, ogopa sana watu kaka wana mapete ajabu ajabu cheki.
Unataka
Vinyamkela hivi. Jamani ndio Bizo huyo. Mtu wa Morogoro ana msuli ana shati, amini kilichomtokea.
Na huyo ndo Ali Dizo, huyo ndo namba 2.
Ununue basi hata eneo shamba.
namba 1.
Sijataja kwa bashasha na nderemo na vifijo, lakini ndugu zangu, namba 1, mshindi namba 1 wa shindano la Mkombozi Fursa mwaka huu 2024 ni J Kiporo.
Yeah.
Jay.
Wow.
We Jay. We Jay. Ndo wale anko anko hao. Anko anko anko.
au alikuja kututisha.
Alishatutisha sana.
Oya mwanangu, umechukua dodo.
Yaani ametutisha.
Mwambie kwanza kaka Zembwela asante. Leo ndio umemuona kaka, ushukuru shindano limekutana na watu kama ulikuwa unaona kwenye media tu Wasafi. Panki kama mcheza sio Uturuki. Jamani mshindi huyu.
Ni Baringo, huyo ndo atapewa zawadi yake ya 500,000. Tunakuomba Baringo usogee mbele na zawadi hiyo utakabidhiwa na Bwana Doto Magari.
Jamani, maana mnasemaga huyu Mkombozi feki feki wewe. Huyu anauza ndio maana anatoa riski faida. Jamani 500. Huu mshahara mtu anakuwa kajuta. Katembea kwa miguu 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Brother Zembwela.
2,
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
2,
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
3,
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
4,
Bwana Malingo eh. Kana kuona 10 kwa mwenyewe mbili nifichie. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Jamani wananchi, mshindi wa ngapi huyo? Watatu.
kabisa.
Haya, mdogo wangu hizi hapa bwana Malingo.
Simama.
Malingo kana kuona. Shati losema ukaondoe weke jipya. Jamani makofi. Tufurahi jamani, jambo la heri hili. Vijana wanapata ajira, hii ni ajira Mkombozi Furniture. Sawa.
Yeah. Na mshindi wa pili alikuwa ni Alidizo, amejishindia milioni 1.5.
Shika karatasi lako linaenda nalo.
Ya Alidizo, nakuomba mbele
Tajiri 1-5 sio katoa 2-3.
atakabidhiwa hapo na Bwana Zembwela.
Kwanza onyesha pesa yako.
Bwana Zembwela
Ali nani?
Ali Dizo Doris.
Alidizo.
1-5.
Yes.
Kana kuona.
Wow.
Si ndio unaniona?
Msamvu unakuwa unayumba kwenye pikipiki mpaka uipate ushaumia.
Jamani, Doto ujue, Doto yeye ndio anachezaga chezaga sana na hela kwa sababu
Isamvu bwana.
Sijui kusoma wala kuandika.
amumuamini. Hapana, hapana, Doto mlishamjengea kutokuwa na imani miaka mingi, na ndio maana kila siku akishika hela anataka wathibitishie, anafanya hivi, wafanye sio na nini na nini.
Mzigo mkubwa huo.
Lakini kwa uzoefu tu na namna ambavyo Doto ameshika hela, akishika tu hivi anajua kabisa huu mti kwa maana milioni na hii 5, na nyinyi naamini mna uzoefu na hilo.
Hiyo 1.5 Yeah.
Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa mshindi wa pili ndio yeye bwana.
Mimi hapa.
Bwana Mpunga ndio huu hapa, 1,500,000 hii hapa.
Na 500,000.
Wow.
Sawa sawa bwana.
Kuzimia imo.
Bwana bwana. Nenda bwana. Jamani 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 jamani.
Anasahau kama hii linen.
Nini ni brother hiyo?
Hapa tunapata ngapi?
Sema unapata ngapi?
Sawa sawa.
Watu wanakuona una madeni huko. Sasa unapata ngapi? Watu wote wanakuona huko.
Hilo ndio analosahau.
Hilo kasahau. Watu wanapata ngapi?
Mshindi wa kwanza.
Yes, na mshindi wa kwanza ikaenda kwa J Kipolo. Ehe, hongera sana kwake.
Iko wapi?
Wow, namsalimia.
Bei gani?
Ameshinda shilingi milioni 3 za Kitanzania.
Jamani jamani.
Jamani, hizi ni milioni 3 za Kitanzania.
Kumbuka brother Zembwela, ujue mtu ananunua paso hiyo. Na hapo kashatusumbua madalali. Tushakuja mara tatu tatu hapo mtume jamani.
Kuna gari moja ile inaitwa Brevis. Hii ndio bei yake.
Ndio bei yake hiyo.
Sasa bwana mdogo usiende kununua Brevis. Sasa mkurugenzi, kwa heshima kubwa kabisa ungeshika hiyo.
Kwa heshima.
Tusimame sasa bwana Doto na timu nzima.
Ndio.
Jamani, hii ndio milioni 3 ya mshindi wetu ambaye ndio huyo hapa. Pita mbele, toa nuksi mdogo wangu.
Pita mdogo wangu, pita.
J Kipolo.
Je, sema hiyo labda sijaielewa, ukachukue nyingine.
Huyu ndio Jay ambaye amejishindia shilingi milioni 3. Pongezi kwa timu nzima, kwa maana ya meneja, kwa maana ya mdogo wetu ambaye alikuwa analisimamia shindano Leonard, bwana Doto Magari ambaye naye ni balozi mwenzangu, lakini kwa mkurugenzi kabisa wa Mkombozi Furniture. Sasa mimi mkurugenzi, naomba ruksa yako ungemkabidhi kwanza hiyo tuzo yake.
Ndio.
Bwana mkubwa, ungepokea tuzo yako kwanza utaratibu.
Hapa Mkombozi Fursa wina J Kipolo.
Jamani makofi jamani.
Pongezi fursa.
Uweke geto ukumbusho, geto unalo.
Mpe mkono. Mkurugenzi ungemkabidhi na mpunga wake pia.
Aya. Bwana.
Michuzi.
Sasa una mipango gani paso? Ngoja ya mwisho nishike mimi mdogo wangu Baraka mama.
Sasa zionyeshe hivi tuzo na
Zionyeshe hivi, acha mapepe zako mama.
Onyesha hivi waone.
onyesha zote kwa pamoja tu.
Ulikuwa na pressure? Jamani, hii sasa ndio kabisa nazimia. Jamani, ndio ujue kampuni yetu kubwa Mkombozi Furniture inatoa ajira, inatoa vipaji kwa komledia wote kama mnavyoona jamani.
Komedia mmesikia baba.
Komledia ndio niache weza olo. Jamani, mimi sina muda kuongea sana brother, hebu malizia, muda si rafiki.
Ya, ukweli ni hivyo. Shukrani za kipekee kwa Mkombozi Furniture ambaye ametoa fursa sasa kama ambavyo unavyoona fursa kwa vijana. Na ni imani yetu kwamba wakati umefika kwa ninyi sasa kuwasikia vijana nini ambacho wataenda kufanya, nini ambacho wanashukuru. Taasisi zingine ziendelee kufanya hivi kwa maana Mkombozi Furniture alivyofanya, kuwasaidia vijana wana vipaji na wako mtaani. Wengi hawana certificates, lakini wengi wana vipaji, na nimewaambia hapa akili ndio iliyogundua elimu. Kwa hiyo wengi wana akili, tukiwaamini tukawapa fursa wakathubutu wakafanya, tunaweza tukawapa nafasi pia wakaendeleza maisha yao na familia zao. Asante kwa Mkombozi, asante kwa washiriki wote, asante sana kwenu ninyi waandishi wa habari. Naam.
Aongee kidogo. Zungumza chochote.
Kwanza nipende
Toa sauti.
kumshukuru kwanza Mungu.
Una akili sana. Wa pili Mama Samia.
Pia ni
Wewe nitakupiga kibao Wa pili Rais wa Jamhuri wa Tanzania.
Mama Samia Muungano wa Pia nipende kumshukuru kiongozi hapa, mkurugenzi wa Mkombozi kutuletea hii fursa.
Mkurugenzi.
Itatusaidia kwa namna moja au nyingine, maana kuna vitu vingi tulikuwa hatuna, kwa hiyo tutapata sasa hivi, tunaweza tukajiongeza, tukajiendeleza.
Basi.
Kwa hiyo nashukuru.
Shukrani ndugu wangu, shukrani. Shukrani.
Nitamsimamia hela zisiishe chapu kama za kwangu.
Ndio, ndio.
Jamani, mmesikia mtamsimamia zisishe kama za ndugu yangu.
Kosa si kosa.
Kisha 10.
Basi
Kosa si kosa.
Kosa kurudia kosa.
basi mdogo wangu nenda.
Kosa ni kosa, na kurudia kosa ni kosa kubwa zaidi.
Kosa zaidi.
Na wasita hawajaachwa hivi hivi, wapo kwenye mikono salama kabisa ya Doto Magari. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba umkabidhi zile bahasha za wanne na wasita. Mheshimiwa Doto Magari, mzee wa hapa ipo, wanne, watano na wasita, kihitajika utaitwa.
Ukihitajika utaitwa. Ndio hizo.
Hii wangapi?
Mshindi wa nne
Watatu, huyu wanne, huyu watano.
Mshindi wa nne Kwalu.
Kwalu, tafadhali karibu hapa.
Njoo uchukue chochote kitu.
Bahasha yako ndio hii.
Huyu ndo Kwalu. Ngoja tuone.
Cha kufutia jasho.
Maana mnachagua, oh, hamna humu. Kwalu unaonekana kabisa mkola wewe. 1 2 3 4 5 6 7 9 8.
98 we.
Wewe utaenda wewe umerogwa ni. Jamani, mshindi wa ngapi huyu? Wanne. Changamka Kwalu nyingi 100 hiyo. Umerogwa ni kacheza kidegeruka basi. Ehe, tunaendelea.
Mshindi wa tano Suzi, binti Suzi, binti wa pekee kabisa kwenye shindano hili.
Johnson Kikoti.
Alijitahidi sana.
Huyu anafanana yule anakuita mzee.
Huyu afanya kwenda kinazezi. Si mchumba wake mwanya huyu. 1 2 3 4 5 6 7 9 8 10.
Yeah.
Jamani, Suzi mshindi wa ngapi? Linga
Watano.
Tano.
unapambanaga kwenye mitandao nyingi.
Asante. Najua baba, nakujua.
Haya.
Asanteni sana, mbarikiwe jamani.
Basi usiende kununua kope, maana ulikuwa na hamu na kope.
So special.
Mshindi wa sita ni Dompinyo.
Wewe Dompinyo. Ah! Hii.
Mshindi wa sita ni Dompinyo.
Washaanza kujitaja.
Jamani, huyu kachukua mara kwanza, kachukua tena mara ya pili.
Hapana, mimi ni mgeni kabisa.
Ah, mgeni mbona unachukua hela? Ziache basi ondoka.
Anatoka Dodoma.
Umerogwa ni mgeni unaokota. Jamani, tunaendelea Kiingereza chetu eh? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Umeona kazi? Sema wewe, nenda kitoko.
Umemwata peke yake ilikuwa 98.
Nenda wewe. Jamani, mshindi wetu wangapi huyu?
Wa sita.
Hongera mdogo wangu.
Asante.
Furahi, Mkombozi Furniture imekupa ajira, imekupa mafanikio. Naona utakuwa pamoja na Mkombozi. Hata ukirudi kijijini hamasisha Mkombozi Furniture, hata ukienda chooni ba. Mkombozi wewe weuka tu. Sawa.
Sawa.
Mkombozi Furniture.
Na cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, cha pili napenda kumshukuru babangu. Nayemuona hapa ndo babangu.
Mzee mwenyewe huyo, mzee Chema.
Babangu mzazi ndo aliosimamisha na kunilea katika maadili ya kuwa na upendo, kuwasaidia wadogo. Sina kingi ambacho nilicho nacho, lakini nipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Hawa ni upcoming comedian ambao walikuwa hawajulikani. Tumewachukua watu mikoa yote Tanzania. Walikuwepo wa Iringa, Dodoma. Sasa kama mshindi wa pili ametokea Morogoro tena vijijini. Ushaona?
Sawa.
Hatukuangalia kuwa Dar es Salaam tu, tumeangalia mikoa yote ili watu wajulikane, ushaona, na watu waweze kuona. Mmewaona, naomba muwasupport. Makampuni mengi ambayo yanakuja, muwatumie vijana ambao wadogo watangaze biashara yenu, pia waitangaze. Walipofika nusu finali tuingia katika jamii. Walipromote biashara, walipromote wanaume kwenda na wanawake kliniki, mliona kutumia vyandarua. Tulikuwa tunataka kuisupport serikali ya Tanzania kwa sababu vijana wanaweza. Vijana tukiamua tunaweza kuisupport nchi kama mnavyojua. Cha tatu, nawashukuru hawa maambasada wangu, kaka zangu. Sijawalipa kikubwa, ila ni upendo, wameamua kuwasupport vijana. Sio hela, ila wamekuja kwa upendo, wanaona hawa vijana wana kitu, ngoja tuwasaidie vijana ili nchi iweze kufika mbali. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea, ila kikubwa tunaomba mje mtusapoti ofisini zetu ambazo zipo Kinondoni Mkwajuni, zipo Sinza Afrika sana. Soon tutaenda kufungua branch Dodoma, ushaona. Wiki ijayo tutazindua duka letu ambayo itakuwa studio, ambayo itakuwa ni duka la fursa. Hilo duka litadili na vitu vyote vya nyumbani na majumbani, na tutakuwa tunawafundisha vijana namna gani watatengeneza furniture ili tuzuie importation ya furniture Tanzania, tuwe tuna export kwenda nje. Kwa hiyo nashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Wa mwisho, Rais wa Jamhuri wewe.
Wa mwisho napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, kwa sababu anatusupport vijana, tunaweza kufanya press bila kuwepo na mtihani, na hela ipo mtaani, hela tunaipata, ushaona, hela inapatikana, ndio maana mambo yanaenda, hatudhulumiwi wala tunashukuru sana mama yetu, tumsupportini.
Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana. Bila yeye rais tusingekuwepo hapa. Na mama ndo kafanya paka umepata riziki unawapa naye vijana lile.
Asante sana
Amina sana.
Haya, mshukuru mkubwa.
Doto Magari, asante sana kaka yangu, nashukuru sana, nashukuru.
Mshukuru mkubwa. Huyu ndo kakubeba, dunia imekuangalia.